Nchini, wanaandikisha vijana kwenye taasisi za ulinzi na usalama, tuma hela tuma na ya kutolea, na wananchi wengi wameumizwa kwa mtindo huu wa kuwalaghai kwa kutumia wale wanaoonekana amevaa mavazi na amepiga picha na ameposti kwamba ni mwanajeshi. Ndugu wanahabari, kadhia hii ni kubwa. Kwa kuipima kwa macho huwezi kuona, lakini ukifanya tathmini utaweza kuona, na ikiachwa kuendelea inaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Hivyo basi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wameona si busara kulifumbia macho. Wakati umefika wa kuanza kulifanyia kazi. Baada ya ufafanuzi huo, ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao, na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watapata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi hayo. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo, tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili hata mabegi. Ni mavazi mengine yana rangi zinazofanana na hizo au zinazoelekea kufanana na hizo. Nyingine zina mishono au zimeshonwa kwa mtindo wa mavazi kama hayo. Katazo hilo ni kwa mujibu wa kifungu cha 99 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, National Defense Act, ni sura ya 192. Hii ni sheria namba 21, namba 24 kumradhi, ni sheria ya mwaka 1966. Lakini sheria hii ilifanyiwa marejeo mwaka 2002. Aidha, kifungu cha 178 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, hii wenzetu wanasema ni penal code, na kifungu cha 6 cha sheria ya usalama wa taifa. Hivi vifungu vyote na sheria zote hizi zinakataza kuvaa mavazi yanayofanana au yanayoelekea kufanana na mavazi hayo. Lakini tukiachia mbali mtu mmoja mmoja, wale wanaokamatwa, mtu mmoja mmoja, wale wanaoonekana na mavazi yale, zipo pia baadhi ya taasisi. Inaomba nirudie, zipo pia baadhi ya taasisi zinazowashonea watumishi wake mavazi au sare kama hizo. Hiyo mtakuwa mashahidi, mtakuwa mmeshaziona taasisi hizo ambazo sitapenda kuzitaja hapa leo. Wako pia wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuwa wakiagiza na wamekuwa wakiuza na wanauza mavazi haya kwenye maduka yao au kwenye sehemu zao za biashara. Aidha, wapo baadhi ya wasanii. Wasanii nao wamekuwa ni baadhi, sio wote, wamekuwa wakitumia mavazi hayo wawapo kwenye majukwaa yao ya kazi. Kwanza tunajivunia kuwa na wasanii makini, tunawapongeza sana, tunaunga mkono kazi za wasanii. Lakini hao wanaovaa mavazi hayo bila utaratibu, Bila kibali. Kuna taratibu za wasanii kutumia yale mavazi wawapo kwenye majukwaa, kuna taratibu zao za kuomba kibali, lakini zinakiukwa. Ndugu wanahabari, wapo baadhi ambao huyatumia mavazi kama hayo kwa kujifanya wao ni sehemu ya ile taasisi inayovaa mavazi hayo. Mkutano wetu wa tarehe 24 umeutendea haki, tupeni nguo zetu, tunakutakia kila la heri katika kulijenga taifa letu. Hatuna nia ya kumsumbua mwananchi, hatuna nia ya kuona mwananchi akipata kadhia. Lakini baada ya siku 7 chai yetu kwa kweli hatutaitoa. Baada ya siku 7 nyie wenyewe mtajionea, vijana wetu watakuwa mtaani kwa kutumia busara, kwa kutumia hekima na kufuata sheria kwa ajili ya kukusanya yale mavazi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba kupitia kwenu, kama nilivyosema, kuwafahamisha wananchi wote kuwa utekelezaji wa majukumu yetu hasa ya msingi na mengineyo unategemea sana ushirikiano na wananchi. Hivyo mahusiano ya jeshi letu na wananchi ndio muhimili na msingi mkubwa katika utendaji wetu wa kazi. Ndio maana nikasema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeona si busara, limeona si hekima kurumbana kwa namna yoyote ile na wananchi, hasa baadhi ambao wanatumia hayo mavazi ya jeshi. Ndio maana likatoa siku 7 ili kufanikisha zoezi hilo. Na tunatoa siku 7 ili kuondolea usumbufu wananchi. Kuna mwingine amesafiri, ameacha yale mavazi ndani ya nyumba. Tuna imani kwamba ndani ya siku 7 atakuwa amerejea kutoka safari, basi awasilishe yale mavazi yake. Kwake ambaye hatawasilisha mavazi ndani ya siku 7, huyo inatafsiriwa kwamba ana nia ovu, ana dhamira mbaya, na huyo atakuwa na lake jambo. Sisi wote ni Waswahili. Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo mwana kulitafuta baada ya siku 7 atakuwa mwana kulipata.